Sura ya kwanza mstari wa 8. Ndio.
Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili
Kadhalika. Aha. Kuutia mwili uchafu.
uchafu, kukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Amen.
Kukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
Ndiyo. Amen.
Kadhalika katika kuota kwao huutia mwili wao uchafu.
Ndiyo. Amen.
Katika kuota, sema katika kuota,
Katika kuota
wanaitia miili yao nini?
uchafu.
Uchafu. So uchafu wa kutokuoga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana yake katika kuota mtu anamilikiwa na maroho na manguvu ya giza.
Amina.
Ndio maana pepo anaitwa pepo mchafu.
Ndiyo.
Pepo haitwi pepo msafi, anaitwa pepo mchafu, kwa sababu yule pepo anapoingia kwa mtu anamfanya kuwa mtu mwenye matendo machafu.
Mchafu.
Ndio maana anaitwa pepo mchafu.
Ndiyo. Mchafu.
Tunaona sawa sawa?
Amen.
Tunaona sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu akikufungua katika eneo la ndoto, utaweza kuwashinda watesi wako.
Ndiyo. Amen.
Utaweza kuwashinda kina nani?
Watesi wangu.
Watesi wako.
Ndiyo.
Lakini kama hujafunguliwa katika eneo la ndoto, hutakuwa na nguvu ya kuwashinda watesi wako, kwa sababu utawapiga kwa maombi, lakini ukienda kulala wanaenda kukandamiza kwa njia ya ndoto.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Sasa nataka uwe na nguvu mara mbili.
Ndiyo.
Madhabahuni utawapiga, na ukienda kwenye ndoto wakitokea unawapiga kwa jina la Yesu, unawakamata kwa jina la Yesu. Na katika semina hii nitakufundisha pia jinsi ya kupambana na roho za wanyama.
Amen.
Sema roho za wanyama.
Roho za wanyama.
Zile roho unazoota.
Ndiyo.
Halo, kama unaota mang'ombe, unaota fisi, unaota manyoka.
Amen. Ndiyo.
Halo, ili Yesu akutoe katika hizo roho za wanyama.
Amen.
Okay, kiufupi, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka niwaambie jambo moja.
Ndiyo.
Ukiona unaona mnyama fulani unamuota, aidha anakufukuza, aidha anakukimbiza, halo, aidha anakung'ata, maana yake wewe umelogewa huyo mnyama, ndio anayetumika kichawi kuharibu maisha yako.
Ndiyo. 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 Amen. Ndiyo. Amen. Amen.
Ukiona manyoka nyoka, maana yake umelogewa nyoka.
Amen.
Ukiona fisi, maana yake umelogewa fisi. Ukiona kunguru, njiwa, maana yake umelogewa huyo.
Ndiyo.
Halo? Ila sasa pia inategemeana na huyu mnyama alikuwa anakufanyia nini au alikuwa na ishara gani kwako. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ukweli ni kwamba hata Yesu wakati mwingine anaweza kutumia wanyama, lakini si mara kwa mara.
Ndiyo.
Yesu mara nyingi sana anatumiaga sura ya mtumishi ambaye amewekwa madhabahuni kwa ajili ya kukufungua na kukuokoa mahali.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Kwanza hapa katika bustani ya Edeni kule tunaona kabisa Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
Amen.
Wa mwitu. Kwa hiyo utaona shetani alianza kuwa nyoka tangu mwanzo.
Ndiyo.
Kwa hiyo shetani yeye hutumia wanyama.
Amen. Ndiyo.
Tunaona sawa sawa eh?
Amen.
Tunaona sawa sawa eh?
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ndoto zako zikibadilika, Yesu ataanza kusema na wewe kupitia ndoto.
Ndiyo. Amina.
Ninataka watu waanze kusikia sauti ya Yesu na Yesu aanze kuwatumia katika ndoto na maono.
Amina.
Halo? Kwa sababu najua wewe ukifunguliwa katika ndoto na maono utakuwa sababu. Utakuwa nini? Utakuwa nini? Utakuwa sababu katika ukoo wako Funguliwa kwa watu wengine. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Na pia utakuwa ni sababu ya kujua au utakuwa na bidii katika maombi. Unajua watu wengi wangekuwa wanajua kwamba saa ingine mateso yanayo kwa sababu ya nguvu za giza, angeacha kwenda kazini apitilize hapa maombi kwanza.
Ndiyo. Amen.
Ila kwa sababu hajui, hafahamu kwamba mateso yanayo ni nguvu za giza, yeye anaona anaishi tu, anatembea, anasema bana, niko busy na maisha, anatafuta maisha.
Ndiyo.
Unatafuta maisha, kumbe unatafutia wachawi.
Ndiyo.
Halo, kuna watu fungu la 10 hatoi, sadaka yake hatoi, hamtumikii Yesu, familia yake, mke wake haoni hela.
Amen. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Halo, halo, yeye mwenyewe hakuna alichofanya, lakini anafanya kazi kila siku tena kwa bidii, na hela haoni, na hela haoni, watoto haoni hela, mke haoni hela.
Amen. Amen. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Halo, lakini yuko busy kila siku anafanya nini?
Amen.
Anafanya kazi.
Ndiyo.
Ukiona hivyo ujue tayari huyu mtu ameshamilikiwa katika nguvu za giza, kwa hawezi kufanya chochote kikawa cha kwake, kwa sababu ana maisha ya kimvuli.
Ndiyo. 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 Amen. Amen. Ndiyo. Amen.
Sema maisha ya kimvuli.
Amina. Maisha ya kimvuli.
Sema maisha ya kimvuli.
Maisha ya kimvuli.
Unaona eh?
Ndiyo.
Kuna mtu halisi na kimvuli.
Amen.
Hapa niliposimama ni mimi, alafu kuna kimvuli.
Ndiyo.
Huyu naye wanachukua shooting ni mtu, lakini pale kuna kimvuli.
Ndiyo.
Sasa kimvuli hakina baraka.
Amen.
Baraka anayo mtu mwenyewe.
Amina.
Umeelewa? Kwa wanachofanya wachawi, wanachukua maisha yako, alafu wewe unabaki na kimvuli.
Ndiyo.
Ndio unasikia kunyang'anywa nyota, unabaki na kimvuli.
Amina. Ndiyo. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nataka niachilie nguvu ya Yesu ndani yako.
Ninapokea.
Nataka niachilie nguvu ya Yesu ndani yako.
Ninapokea.
Nataka niachilie nguvu ya Yesu ndani yako.
Ninapokea.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lazima katika kila jambo tegemea maombi.
Amen.
Kila jambo tegemea nini?
Maombi.
Unataka kuzaa, tegemea maombi.
Amen.
Unataka kujenga, tegemea maombi.
Amen.
Unataka kupata kazi, tegemea maombi.
Amen.
Unataka kupanda cheo, tegemea maombi.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Maombi ndio silaha. Maombi ndio yatakayobadilisha maono yako na kuondoa ndoto mbaya.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Vitu vingine watu wanalalamika, lakini umuulize, je, hicho kitu umekiombea mara ngapi?
Ndiyo.
Inawezekana ameombewa mara nyingi, lakini yeye kuomba hicho kitu, yeye kukiombea, yeye binafsi hicho kitu amekiombea mara ngapi? Sio kama inaelewa sawa sawa.
Ndiyo.
Kuombea unawezekana umeombewa, lakini wewe mwenyewe hicho kitu umeomba mara ngapi? Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Halo? Halo?
Amina.
Halo? Usiache. Mwambie mwenzako usiache.
Usiache.
Mwambie tena usiache. Mwambie tena usiache.
Usiache.
Ndio Biblia inasema usiache kuomba. Luka 18 mstari wa kwanza anasema msikate tamaa wala msiache kuomba.
Amen.
Msiache kuomba wala msikate nini?
Amina. Tamaa.
Tamaa. Unakula tu, uchoki kula, unakula tu. Na maombi ni hivyo hivyo.
Ndiyo.
Usichoke maombi.
Amen.
Simama imara na Yesu atakutendea, na Yesu atakufanikisha, na Yesu atakuinua.
Amen. Amina.
Hebu tumalizie pale Danieli 4 mstari wa 19.
Ndipo Daniel aliyeitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda, na fikira zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, Ee Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake.
Isikufadhaishe wala tafsiri yake.
Belteshaza akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao, na tafsiri yake iwapate adui zako.
Belshaza akajibu akasema, Bwana wangu,
Amen.
Tafsiri ya Ndoto iwapate adui zako.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Na ndoto yako iwapate wale wanaokuchukia.
Ndio. Amina.
Wale wanaokuchukia.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Lazima uwe na ndoto za ushindi.
Ndio. Amen.
Uwe na maono ya ushindi.
Amina.
Sema tena.